Kaka, sasa hivi unaweza ukaanza kumsikia
Ally Kamwe
no. GSM anasema Yanga bingwa.
msemo wake
Hapa huu ni msemo wake wa Yanga bingwa, unaweza ukaanza kufanya kazi. Yanga sasa atakaa kileleni na pressure itahamia kwa Simba kumwombea mabaya Young Africans kwenye games zinazofuata.
rasmi.
Na Yanga yuko kileleni kwa utofauti wa alama moja peke yake. Hiyo hiyo ndio ambayo inaendelea kumtenganisha yeye pamoja na Simba. Yanga michezo 17, kashinda michezo 15, kapoteza michezo miwili, kafunga mabao 42 na kafungwa mabao 7, ana alama 45. Simba michezo 17, kashinda michezo 14, kasare michezo miwili na kapoteza mchezo mmoja. Na amefunga mabao 35, amefungwa mabao 6, ana alama 44. Sasa nadhani huku kwingine kote pako sawa, watu wanaweza kuelewa, lakini hapa kwenye msimamo hapo juu ndipo ambapo sasa taswira ya Ligi Kuu Tanzania Bara inapoenda kuanza kubadilika. Kwa maana nilikuwa nakwambia kama unahitaji kuwa bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, make sure kwamba you win every match.
Shinda mechi zako zote.
Kila mechi ambayo wewe utakuwa unacheza kwako iwe ni mechi ya fainali, shinda hiyo mechi. Sasa ndicho ambacho sasa hivi kinachohitajika, kwa maana Young Africans wameshafika kwenye hiyo hatua ya kuongoza ligi, wao wanaendelea na project yao ni kushinda kila mchezo ambao watakuwa wanacheza. Huku Simba sasa hivi dua yake peke yake ambayo imebaki ni Yanga afungwe au akutane naye kwenye game ya dabi na amfunge. Mara baada ya mchezo huu Simba wao wanarejea Dar es Salaam ambapo watakuja kucheza na timu ya Tanzania Prisons, na mchezo huu Simba wao watakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, wakati ambapo Young Africans itampasa yeye kutoka na Simba wao. Kumbuka Simba wao ndo anaanza kucheza, Yanga anakuja kucheza baadaye. Simba yeye ndo atacheza tarehe 11. Leo tarehe 6. Maana yake siku 4 zijazo Simba yeye anacheza tarehe 11. Akicheza tarehe 11 Young Africans no. Young Africans anacheza kwanza tarehe 10. Kumradhi, tarehe 10 anacheza, alafu tarehe 11 maana yake Simba ndo anaenda kucheza mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons. Baada ya hapo Young Africans anarudi KMC kukichafua dhidi ya kikosi cha KMC. Na nadhani game inayofuata hapo itakuwa ni game ya Simba, yeye atakuwa inabidi nadhani atasafiri kwenda kukipiga dhidi ya Namungo FC. So muktadha wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekaa kwenye msimamo huu kwamba sasa hivi Young Africans ndio yuko pale juu kwenye ubingwa, I mean kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara, na hakuna rocket science tena sasa hivi. Kitu peke yake kitakachompa mtu ubingwa ni kupata alama kwenye kila mchezo atakaokuwa anacheza.
Hata Simba pia aendelee
Hata Simba aendelee kucheza kwa sababu Simba akishinda mechi yake dhidi ya Young Africans maana yake yeye anakuwa juu ya Yanga. Umeelewa? Anakuwa juu ya Yanga kwa alama ngapi? Alama 2. So kila mmoja inabidi aendelee. Mwendo ni huu huu. Kila mmoja aendelee kushinda game zake basi.
15, lakini pia akasucceed kwenye zile 15 za kwanza dakika 30, tukaona kila mmoja akijitahidi kucheza kwa namna ambavyo imekuwa mpaka kupelekea sare ya 0-0 kipindi cha kwanza.
Well, kwanza lazima nimpongeze mwalimu wa kikosi cha Fountain Gate. Ni kocha mpya kwenye ligi yetu ya Tanzania, na siku ya jana yeye alikuwa ni trending kwa kauli yake aliyoitoa kwamba yeye ni mnyama, amekuwa akifuatilia Simba na Simba kwa Simba wanakutana, lakini alichokionyesha katika mchezo wa leo ni tofauti. Ametuonyesha kwamba unaweza ukaweka wazi mahaba yako, lakini yasiathiri kazi zako, na ameweza kuvunja hiyo room ya watu kutia mashaka juu ya kazi fulani.
Yeah.
Amefanya kazi nzuri, nadhani alistudy Simba na alijua ubora wa Simba uko wapi. Kwa kiasi kikubwa naamini aliamini hivyo. Kwanza ubora wa Simba upo wapi wakiwa kwenye eneo la ushambuliaji? Ubora wa Simba upo kwa Elie Mpanzu, upo kwa Jean Shalawa, kwa Ladack Chasambi, lakini ni eneo la Kibu Denis Prosper and then Ateba. Hawa watu wanne hawa ndio nguvu kazi ya klabu ya Simba. Mabao yao mengi yanatengenezwa na hawa watu wa pembeni. Wanaweza wasitengeneze mabao kwa maana ya kutoa assist au progress, lakini accuracy yao, vitu wanavyofanya wakati mchezo unaendelea, Vinatoa mianya kwa Jean Charles Ahoua kuweza kutoa assist na kupiga pasi za mwisho and then timu ikafunga vizuri. Lakini leo Fountain Gate walijua wanaenda kukutana timu ya namna gani. Ndio maana dakika 45 za kipindi cha kwanza naweza kudiriki kusema sijamuona yule Ladack Chasambi ambaye tulikuwa tumemuona, ama I mean Elie Mpanzu tulikuwa tumemuona kwenye games zilizopita. Amedhibitiwa kila alipokuwa anapata mpira, unaona alikuwa na wachezaji wawili mpaka wachezaji watatu kwenye namna ya kumzuia. Lakini kwa Jean Charles Ahoua akikutana na watu ambao wanacheza tough game, kiukweli akupi kile ambacho kinahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kawaida Simba tumeshazungumza muda wao wa kupata matokeo ni muda gani. Tushazungumza kwamba ni kwenye zile dakika 15 za kwanza, wakikukosa hapa ni 15 za mwisho.
15 za mwisho. Ndio.
Kipindi cha kwanza walikuwa na attempt, walikuwa na shoot on target mbili peke yake, lakini walikuwa wana hatari huo, maana yake wamedhibitiwa vizuri. Lakini Fountain wao waliingia kwa maana halisi ya kuwazuia Simba wasiweze kufurukuta na kucheza low block, ambao kusema la kweli ninaweza kudiriki kusema low block yao imefanikiwa kwa kiasi, kwa dakika, kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Na basi sawa. Na labda kama kuna meseji mbili tatu za mashabiki, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kuzitazama. Sawa.
Naam.
Tumalize na kipindi cha pili kilikuwa ni cha namna gani na yale magoli la vipi Fountain Gate wameweza kufanikiwa vipi kwenda kuwadhibiti hawa Simba ambao tumeshaona kwamba kila zinapofika dakika 15 za mwisho na zile za nyongeza wanakuwa wakali kweli kweli, na tumeona pia walikuwa wakali.
Well, kwanza ninaweza nikasema kwamba Simba Fountain Gate wameweza kumzuia Simba.
Ndio.
Mwanzoni nilizungumza wingi wa kuwa na numbers kucheza low block. Ukicheza low block maana yake ni kwamba unacheza sana chini ya mstari wa katikati. Chini ya mstari wa katikati ukiwa na wachezaji wengi, maana yake unaziba mianya kutoka kwa mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine. And that's why ulikuwa unaona Elie Mpanzu amedhibitiwa vizuri sana. Unaona Ladack Chasambi amedhibitiwa vizuri sana, Jean Charles Ahoua amedhibitiwa vizuri sana. Ukiangalia hata Leonel Ateba leo hajapata sehemu za kukimbia na kufikia kwenye lango la timu pinzani kwa haraka sana. Alidhibitiwa kwenye muktadha wa namna ya kwamba tutazuia kuwa na watu wengi chini ya mstari wa katikati, ambao kiufupi waga tunaita fundamental objective, kuwa na wachezaji wengi kuzidi timu pinzani, ambapo Simba walilazimika kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la mwisho la timu ya Simba Sports Club, I mean la Fountain Gate, lakini hawajafanikiwa kwa sababu wamezuiliwa kwa uwezo huo.
Ndio. Ndio.
So mimi naweza sema wamefanikiwa kwenye kuzuia kwa nidhamu kubwa sana chini ya mstari wa katikati, kuzuia kwa idadi kubwa sana ya watu chini ya mstari wa katikati, na kujua key players wa Simba ni akina nani ili wadhibitiwe vizuri. Ukishajua, mkishakuwa wengi chini ya mstari wa katikati, mkazuia kwa nidhamu kubwa zaidi, maanake hakutokuwa na makosa binafsi mengi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza makosa yaliyokuwepo yalikuwa ni machache, na yale ambayo yaliwashinda backline na midfield kufanya zile kazi tuliona yanarekebishwa na goalkeeper John Noble ambaye amefanya kazi nzuri sana. Na aina ya bao ambalo Simba wamelipata ni aina ya bao ambalo ni dead balls. Kama utakumbuka kwenye mchezo wa Simba, I think kuna mchezo wa Simba dhidi ya Tabora, nilizungumza njia tatu ambazo Simba wanapata matokeo. Miongoni mwa njia kubwa sana ya klabu ya Simba kwenye kupata matokeo ni dead balls, mipira iliyokufa. Na ukiangalia ule mpira uliokufa umepatikana haraka haraka, wameanzisha shambulizi kabla kikosi cha Fountain Gate akijaingia kwenye structure ya ulinzi. Hiyo tunaita ni uwezo wao, lakini kwenye ile open play, kwa maana gusa gusa gusa, cheza cheza, twende kama wao wanavyocheza, Simba wameshindwa kudhibiti kwenye mazingira kwa sababu Fountain wamekuwa na nidhamu kubwa sana. Ukikutana timu kama Simba ambayo imekuwa na conversion rate nzuri sana ya matokeo, lazima ujidhibiti, usifanye makosa mengi binafsi. Ukifanya makosa binafsi mengi, maana yake unawapa room wao waweze kukufunga mabao mengi zaidi. So makosa ya mchezaji mmoja mmoja hayakuwepo, na makosa yaliyokuwepo yameenda kurekebishwa na baadhi ya watu. That's why kama utakumbuka, kuna siku niliwahi kuambia bao halijengwi tu kwenye eneo la box. Ukiona bao limefungwa, maana yake midfield haijafanya kazi yake, beki hawajafanya kazi yake, and goalkeeper anakuwa ni mtu wa mwisho. Hao wote huku mbele wakifanya kazi zao, mipira inayofika kwa goalkeeper zinakuwa ni zile power save ama ni zile tu kurekebisha makosa ya watu wengine ambao wameyafanya. Kwa mfano katika mchezo wa leo, John Noble amefanya saving karibia tatu za maana ambazo maybe asingekuwa yeye Tungekuwa tunaizungumzia Simba ambayo ingekuwa na mabao mengi sana, lakini amefanikiwa kwenye msingi wa namna hiyo kwenye kudhibiti kikosi cha Simba.
Sawa, tuziangalie data za mchezo, takwimu za mchezo, then tumalize na taswira ya Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa.
Well, dakika za mchezo, I mean, takwimu.